Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Natumaini uko poa na unaendelea kuwa karibu nasi. Tuko kwa ajili ya kukusogezea habari zote zinazotrend mitandaoni na kila sehemu. Issue ni moja tu kwamba unaweza kutufollow Instagram, Facebook, lakini pia unaweza ukajiunga na grupu letu la WhatsApp. Instagram tunapatikana kwa jina la Mwendokasi TV, Facebook tunapatikana kwa jina la Mwendokasi Media, lakini pia chini ya hiyo dashboard utaona link ya WhatsApp, unaweza kuibonyeza na ukajiunga nasi kwa stori zote ambazo zina trend duniani kote. Karibu sana na imani utakuwa umetisha kinomanoma. Baada ya kuzagaa kwa madai kwamba msanii wa Bongo Flava Richard Mavoko ambaye yuko kwenye kundi la WCB ambalo mkurugenzi wake ni mwanamuziki Nasib Abdul Diamond Platnumz kuwa ametumuliwa kwenye kundi hilo, meneja wao Hamisi Taletale Babu Tale ameibuka na kufunguka ukweli. Akizungumza na moja gazeti hapa nyumbani Tanzania kwa njia ya mtandao wa kijamii wa WhatsApp akiwa nchini Marekani, Babu Tale amesema kwamba tetesi hizo sio za kweli na Mavoko bado yupo WCB, ila kipindi ambacho alikuwa wanachukua video ya reality show hiyo ambayo aliiposti Diamond ndio iliyozua maneno. Mwanamuziki huyo hakuwepo, alikuwa kwao Mahenge Morogoro kwenye msiba, kwani alikuwa amefiwa na dada yake. Na mnukuu amesema wakati tunarekodi hiyo video ya reality show Mavoko alikuwa Mahenge kwao, alifiwa na dada yake, kwa hiyo alikuwa kwenye msiba, lakini hizi siku zote yupo busy anashuti wimbo wake mpya na zamu inayokuja ni yake kuachia wimbo, kwani sisi huwa tunaachiana muda wa kutoa wimbo. Kwa hiyo sioni haja ya kuongopa kwamba hayupo WCB, kwa sababu hata asipokuwepo lazima itajulikana tu. Hicho na ambacho amesema Babu Tale. Lakini gazeti hilo likaona haipaswi kuishia hapo, zaidi kumtafuta Richard Mavoko mwenyewe ili aweze kuzungumzia, ambapo mwenyewe amesema hayo ni mambo ya ajabu sana kwake, hivyo hawezi kuongelea chochote, labda utafute uongozi wa WCB wenyewe ndio uzungumze. Amesema siwezi kuongea mambo hayo, mambo ya ajabu sana hayo, naombeni muutafute uongozi wa WCB wenyewe, labda ndio utazungumza. Hicho ndio ambacho amekisema Richard Mavoko baada ya kuulizwa kama ni kweli ametoka WCB au la. Kwa hiyo kwa wewe ambao ulikuwa labda una mawazo kwamba ni kweli labda Mavoko amejitoa WCB Wasafi, nadhani utakuwa umepata jibu kutoka kwa Babu Tale. Lakini pia Richard Mavoko haonyeshi kwamba amejitoa, kwa sababu kama ingekuwa ni hivyo basi angejibu moja kwa moja kwamba amejitoa WCB Wasafi.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.